Milima ili waweze kufanya transfer, waweze kuachia Kenya Forest Service ile mashamba yenye iko milima na wachukue ile ingine ambayo inaporomoka. Kwa hiyo yote, asante Your Excellency, God bless you.
Asante sana wajumbe wa county. Your Excellency, niruhusu nionyeshe tu kwa heshima tu kusimama tu wale professionals wote wale waka hapa na wamekuja kutusaidia. Professionals, simameni mahali mlipo. Simameni, simameni haraka haraka kwa sababu ya wakati. Leo tunachunga kazi. Nimeona huko Toromo, nimeona wale wengine wote, hata Lekaria hapo, the spokesperson of Ilchamus, nimeona hawa wa NSSF, Koros, Bwana Samati na wale wengine wote. Asanteni sana, pamoja na Chamber of Commerce, President wa Chamber of Commerce. Asante sana. Pigia hao makofi vizuri. Naona nyinyi mnapima makofi. Sijui mmepima kwa sababu ya pesa iko kwa mfuko ama namna gani? Hebu pika makofi vizuri. Asante sana. Thank you. Your Excellency, mimi nataka niseme tu mambo mbili. Kwanza nataka kukukaribisha Baringo Kusini. Karibu Your Excellency. Hapa ni nyumbani, wewe mwenyewe unatuelewa, na nataka nichukue nafasi hii kukushukuru sana. Najua tumekuwa kwa pamoja hapo na nimekueleza mambo yote ambayo inahusu sehemu hii ya Baringo Kusini, mambo ya Mochongoi, mambo ya barabara ya Mochongoi, mambo ya maji hapa, mambo ya Parkira, mambo ya hao wazee, mambo ya kina mama, mambo ya employment, mambo ya hii auction ya mbuzi tuinue iwe international. Mambo mengi tumepanga, mambo ya mashule, Your Excellency, na ukanieleza fupisha kwa sababu umenieleza na umenikubalia. Nataka niseme asante sana Your Excellency. Ya pili, Your Excellency, wacha nichukue nafasi hii kukushukuru sana. Nikishukuru Mwenyezi Mungu na ninakushukuru na serikali yako. Kwa miaka 25, hasa miaka 19, sisi hatujawahi kuwako na usalama. Tumekuwako na uwizi wa ng'ombe, ya ng'ombe, mbuzi na mambo mengine. Watu wangu wamekuwa wakikimbia wakimbizi kwa miaka mingi. Nakumbuka ukikuja Arabal na ukatuletea NPRs, ukatueleza mambo mengi, tukajaribu hatukuweza. Wakati ulishika ushukani, Your Excellency, ukapatia directive Excellency Deputy President wakati alikuwa waziri wa Interior, ukaambia lala hiyo sehemu ya Arabal na kila mahali kwa Kenya hii mpaka watu wapata amani. Your Excellency, leo, siku ya leo ukiwa hapa Baringo, nataka nitangazie kwamba sisi tumepata amani. Na ile mashule yetu tulikuwa tumefunga, mashule ile zote ilikuwa 13. Tumefungua sasa mashule 9. Ile shule imebaki ni 4 tu, na hiyo tuna mpangilio. Jambo la ajabu, roho safi. Sio ile roho, Your Excellency, ile ya kupinga kila kitu. Ile roho ya kuweka watu pamoja iko sehemu hii sasa. Na watu wangu wameanza kuishi pamoja. Hata wale walikuwa wamekosana miaka 19 wameanza kupokeana na kuishi pamoja. Sehemu ya Arabal location, sehemu ya Mukutane, sehemu ya Rukus, sasa tunaishi kwa amani. Naomba tu Your Excellency, hiyo mashule ambayo tumejaribu kufungua na kuchenga chenga mabati kidogo kidogo, utusaidie ili serikali sasa watumalizie ile madarasa ingine, maana watoto wengine wako grade 6, wengine wako grade 5, wengine wako grade 4. Hatuna nguvu ya kufungua kujenga zote, utusaidie hiyo. Nasema asante Your Excellency, amani imerejea. Wacha nishukuru tena naibu deputy wako kwa sababu Your Excellency alilala sehemu hii, anajua sasa Arabal, Kapindasum, Korkoron, hiyo sehemu zote, na alifanya. Na nataka niseme asante kwa kupatia yeye kwa deputy president, maana alitusaidia sehemu hii na tumefanya yeye kuwa mwenyeji. So watu wa Arabal wamesema deputy, ukipata nafasi kuja nyumbani uchinjiwe mbuzi basi na tutoe shukrani. Nikimaliza Your Excellency, ni kwamba Wakaaji hawa ambao wamekuwa wakimbizi kwa miaka hizo zote, wengi wao wanasema hawajawahi kufika State House na hata wajui, na kwa sababu sasa wamereform na wamekuwa watu wazuri, wapokee tu wachache kwa State House, angalau wakirudi wao hata nao wamepata motisha ya kuona kumbe Kenya wamesonga mbele. Asante sana, Your Excellency. Na mimi leo nimewezwa, Your Excellency, kwa sababu nilikuwa nataka ni introduce members of parliament, na leo utaratibu imeenda juu kwa sababu nasema ukithubutu kazi hii tutakuwa nachelewa na siwezi teresa. Your Excellency, I want to welcome my leader of majority, Mheshimiwa Kimani Ichung'wah. Wewe sasa, kumbe hii maneno inaenda hivyo. Kuja sasa, bwana majority leader, kuja fanya ile the necessary vile mpangilio imekuwako. Pokea na makofi, moja, mbili, tatu. Asante.